Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Magufuli. Kiukweli amekuwa ni mstari wa mbele sana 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 kuhamasisha Watanzania wote kunawa mikono. Kama ambavyo unafahamu, kuna gonjwa kubwa ambalo kiukweli limekuwa ni mtanziko kwa kila mtu, na tumesisitizwa sana. Wizara ya Afya inapiga kelele, kila mtu anapiga kelele juu ya corona. Ninaamini wewe ambaye uko hapo nyumbani, ni wazi kabisa una sanitizer yako ambayo unatembea nao mkononi. Lakini Grace Product, hawa ni wauzaji wa vipodozi vya asili kwa miaka mingi sana hapa mjini, na hawa ni gumzo hapa Tanzania kwa sababu wao wamekuwa kwenye hii industry kwa muda wa miaka mingi na wajua fika, na kila sababu ya kuwasifia na kusema ukweli juu yao. Mungu amewapa tena revolution nyingine ya kutengeneza sanitizer ambayo itakusaidia wewe mkazi wa Dar es Salaam ambaye umekwenda kwenye maduka tofauti tofauti kutafuta. Wale ambao akili zao ni zile tu za kipumbavu wameongeza bei na serikali imesema itawachukulia hatua. Lakini hizi sanitizer za Grace Product kama ambavyo unaziona hapo kwenye screen yako ni kwa bei ile ile ambayo ilitolewa na serikali. Kwa hiyo chukua hatua, nunua nyumbani kwako, mnunulie mume wako, nunulia dada yako wa kazi hapo nyumbani, mama au baba, iweze kumsaidia, kwa sababu naye si anatoka nje kwenda kununua vitu nje sokoni, si anakwenda madukani huko, akirudi huku ndani inakuwaje? Tafuta hizi sanitizer za Grace Product. Baada ya kusema haya, naomba nipige puff kidogo. Leo uwanja ni wangu, nitakwambia kwa nini. Asante. Kwa niaba ya Dr. Elizabeth Kiriri, mkurugenzi wa Grace Product, kwa niaba yake rungu limelishika leo mimi. Hapo alipo najua mdomo wake, macho yake, kicheko, anatabasamu kwa sababu akishanionaga hapa basi yeye mro wake muru wa mama wa watu yule hanaga makuu, yani mimi nachompenda. Leo rungu nimelishika mimi mwenyewe. Nataka nizungumze kitu kimoja. Hivi katika maisha yako umeshawahi kujiuliza kuna aina ngapi za ngozi? Nimekaa kimya hivi kwa sababu hata wewe najua unajiuliza. Umesha kujiuliza kuna aina ngapi za ngozi? Hizi, yani ngozi kama hii ya kwangu. Umeiona hii hapa. Kuna aina ngapi za ngozi? Inawezekana unajiuliza kuna aina ngapi za ngozi? Zipo nyingi, ila mimi Jimmy naijua kuna aina za ngozi hizi mbili, nyeupe na nyeusi. Sasa Dr. Rogers ametusaidia tufahamu aina ya ngozi. Mimi najua hizi mbili, nyeupe na nyeusi. Je, sijui kama zenyewe ni kweli au sio. Tazama hapa.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Leo tuna mada ambayo tumewaandalia, mada nzuri kabisa. Mada yetu ya leo inaitwa afya na urembo asilia. Nafikiri unanielewa naposema afya, urembo na asilia. Afya na urembo na asilia ni kwamba afya tunaanzia kuulinda mwili wetu, kuangalia mwili wetu, kuhakikisha unakuwa katika uasilia, yaani nikimaanisha kuanzia nywele kwenye mwili wetu kawaida pamoja na kinywa. Lakini niko na madokta leo, niko na dokta ambaye atalenga sana kwenye swala la kinywa, lakini pia niko na dokta ambaye atalenga hasa kwenye swala la afya yako. Nipate kuwakaribisha wageni wangu, karibuni sana, nimefurahi kuwaona, karibu.
Tunashukuru.
Ya mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, kwanza natamani ya kufahamu unaitwa nani, dokta nani, na hasa umejikita kwenye kitengo kipi?
Nashukuru sana. Yeah. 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 Yeah, okay. Mi naitwa Dr. Rogers Alphonce na kimsingi mi ni general practitioner. Ni mtaalamu ambaye nimejifunza mengi kwa ujumla wake. Sina speciality ukijaribu kumlinganisha na mwenzangu, which is yeye kidogo amebobea sana kwenye masuala ya meno. Kwa hiyo mimi nitajitahidi nimpe Mtanzania wa kawaida ile elimu ya kawaida kabisa ya afya ya kawaida ambayo kwa njia moja ama nyingine naamini itamsaidia sana kwenye kuongoza kuishi kwenye urembo uliokuwa na asili ndani yake.
Ya, kwa upande wangu mimi kwa majina naitwa Dr. Godrav Japhet, mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo katika topiki yetu ya urembo na afya Tutazungumzia mambo mbalimbali, lakini mimi nitajikita zaidi kwenye swala la afya ya kinywa.
Ya, asante sana mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kama ulivyosikia, leo tuko na wataalamu madaktari. Tuna general doctor, lakini pia tuna daktari ambaye yeye amespecialize kwenye masuala ya kinywa.
Yeah.
Sawa. Sasa mimi naamini kwamba Dr. Roger, labda nikianzia kwako.
Naam.
Mada yetu ya leo kama ulivyoisikia, leo inahusiana na masuala ya afya na urembo asilia.
Yeah. Yeah.
Tunapozungumzia afya na urembo asilia, tunamaanisha nini?
Yeah. Kwa tathmini ya kawaida ya afya, tunapozungumzia afya na urembo asilia, kwa mujibu wa taarifa za kawaida kabisa ambazo pengine mtu yoyote anaweza akazichukua, ni vitu vyote ambavyo unaweza ukavifanya kama mwanadamu kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa mrembo, lakini afya yako inafanya nini? Inaimarika. Kwa hiyo mimi nadhani tunapoitazama nyanja ya afya kwa mwanadamu, lazima tuangalie vitu vyote ambavyo kwa njia moja ama nyingine tukivilinganisha na urembo huenda vikamletea madhara ama vikamletea faida. Kwa hiyo niko hapa kuhakikisha najaribu kumuongoza Mtanzania wa kawaida ili aweze kuelewa pengine faida mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye viambata asilia ambao kwa njia moja ama nyingine anaweza kavitumia pengine kwa kutengeneza yeye mwenyewe nyumbani ama kwa kununua bidhaa ambazo tayari zimekwisha tengenezwa na viambata vyote. Kwa hiyo kwenye hilo nadhani tunaweza tukazungumzia vizuri kuhusu masuala ya nywele, tunaweza tukazungumza vizuri kuhusu masuala ya ngozi na mengineyo ambayo yanaambatana na masuala ya urembo. Yeah.
Okay, tumekusikia umeongea mambo mbalimbali katika miili yetu, lakini pia hujagusa kinywa.
Yes.
Naamini kwamba mtaalamu hapa wa kinywa yuko hapa.
Ni kweli.
Hivi tunapozungumzia kinywa, Dr. Godi, tunamaanisha nini kinywa?
Ndio.
Kinywa maana mimi naamini kwamba kinywa ndio mambo yote pia, eh?
Kwanza nikirejea kwenye mada yetu husika ya leo.
Mm.
Mada yetu husika tunasema afya na urembo asilia. Napenda kuongezea kidogo kutoka kwa mwenzangu. Unatakiwa kwanza uelewe maana ya afya. Afya ni nini? Afya ni ile hali ya kuwa salama kutoka kwenye magonjwa. Yaani wazungu wenyewe wanasema is a state of being free from diseases.
Yeah, sure.
Hiyo ndo health ambayo ndo afya. Kwa hiyo kwa watazamaji kwanza wapate maana ya neno afya ambayo ndio ni ile hali ya kuwa salama kutoka kwenye magonjwa, yaani huumwi wala hakuna jambo lolote linalokusumbua katika mwili wako, uko sawa. Na asilia ni kitu chochote ambacho tumesema hakina kemikali, ni vitu ambavyo kiujumla tunasema ni uumbaji wa Mungu, ni vitu ndo asilia.
Mm.
Sasa tunapokuja kwenye swala la kinywa tunamaanisha nini? Tunapozungumzia kinywa tunazungumzia meno, tunazungumzia fizi, hicho ndo kinywa. Mpaka kwenye lips hizi huku nje, chote ni kinywa. Na hicho ndo kipengele ambacho mimi nitapenda kukizungumzia sana kwa siku ya leo.
Okay. Dr. Roger, umemsikia hapa Dr.
No.
Godi amezungumzia kwenye swala la afya, akasema kwamba kwanza alitaka kuelewesha afya ni nini.
Yeah. Yeah.
Sasa tukirudi kwako kwamba kwa swala la afya tumeona kwamba watu tumekuwa tukitumia vipodozi holela.
Ni kweli. Yeah.
Sasa sijui ni kwa sababu hatuna elimu hiyo na ndio maana unakuta baadaye watu tunajikuta sasa tunaishia kwenye kuharibika ngozi zetu, na yote inatokana kwa sababu tulitumia vipodozi ambavyo havikuwa salama kwa afya ya ngozi zetu, na hasa tukizungumzia kwenye vipodozi vya matosomu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na wiki iliyopita nilikuwa na kipindi na wewe hapa na uliweza kuongelea kwamba kumbe ngozi ya mwanadamu inaanza kuharibiwa na mama mwenyewe kuanzia anapoanza utungaji wa mimba, kutokana na vipodozi ambavyo tunatumia mama anapokuwa mjamzito, kwa maana moja ama nyingine, vile vipodozi vinaenda kumwathiri mtoto, na matokeo yake mtoto anapozaliwa unakuta sasa mtoto ndo anaishia kwenye shida ya ngozi, mara leo sijui ngozi imekuwaje.
Ni kweli. Naam. Naam. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Yeah.
Kumbe sisi tunaaminiki kwamba mimi kama mimi huwa naamini kwamba mtoto huwa tunamharibu kwa kutokana na vile vipodozi ambavyo mimi natumia akiwa tayari amekwisha kuzaliwa, kwa sababu unakuta napaka mimi viambato sumu alafu nambeba mtoto.
Naam. Baada ya male, yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo huwa tunaamini kwamba vile vipodozi tunavyovipaka ndio vinamuumiza mtoto, lakini kumbe mtoto tayari ameshazaliwa tayari akiwa na shida na ngozi kutokana na vipodozi tunavyovitumia.
Yeah. Naam. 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 Ni kweli.
Wewe kama wewe, tukirudi kwenye suala la afya, hizi ngozi zetu hasa kwenye suala la afya tunatakiwa kuzitunza vipi ili kuhakikisha afya ya ngozi zetu zinakuwa salama, kutokana na mada leo inavyosema afya na urembo asilia?
Naam. Yeah, ni kweli. Kwanza nishukuru sana. Nishukuru sana kwa sababu umenisaidia kukumbusha jambo muhimu sana ambalo pengine tulilifunza na watu wengi hawalisikia.
Mm.
Kwa maana ya kwamba tunategemea kumlinda mtoto ambaye hajazaliwa kabla ya kuzaliwa, kwa maana wakati wa mimba. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini tunapoitazama afya kama afya kwa ujumla wake sasa, na tukijaribu kuingiza ngozi kwenye afya, ngozi ni sehemu ambayo inafanya kazi kubwa sana kwenye mwili. Tukiacha sasa kwenye engo ya vipodozi, ngozi ni sehemu ambayo inamkinga mwanadamu dhidi ya magonjwa yanayoweza kupita kwa njia ya mgusano ama kwa njia ya ngozi yenyewe.
Okay.
Kwa maana ya tunapokuwa na ngozi bora tunaepusha magonjwa mengi ambayo yanaweza yakapita kupitia ngozi.
Mm.
Lakini pili, tunapokuwa na ngozi bora inatujengea hali ya kawaida kabisa, confidence tunasema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapoitathmini urembo na afya, tunatazama urembo ambao unaweza ukakujenga kwenye afya yako, na kama tumeamua kuitazama ngozi, tunatazama urembo ambao unaweza ukawa nawili na urembo ambao unaweza kutunza ngozi yako bila kuleta madhara ya aina yoyote. Kwa hiyo magonjwa ya ngozi yako mengi sana, na tafiti zinaonyesha magonjwa mengi ya ngozi pengine hayatokani na maambukizi ya bakteria ama virus ama vimelea fulani fulani vya magonjwa, yanatokana tu na lifestyle zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani kitu ambacho ningependa kuzungumza na Watanzania wa kawaida leo, ningependa niwapitishe tu kwenye sehemu ndogo kwanza ya kujua aina za ngozi kwanza, ili kusudi hata kama unapoamua kufanya jitihada za kuijali ngozi yako ujue ni wapi unaanzia.
Okay.
Kiutaalamu tunasema tuna aina nne za ngozi, na aina hizi nne za ngozi kwa maana ipo ngozi ya kawaida kabisa, kuna ngozi ambayo imechanganyika ndani yake mixed skin, sawa, alafu tuna ngozi yenye mafuta na ngozi kavu. Kwa hiyo watu wote hawa wana aina fulani ya utunzaji wa ngozi ya kawaida kwao kote, kwa maana ile basic skin care. Lakini pili, kuna aina fulani fulani za utunzaji wa ngozi zinakuwa tofauti kwa kadri ya ngozi ya mwanadamu. Kwa hiyo nadhani kwenye haya matunzo ya kawaida kabisa tunapaswa kufahamu ngozi yoyote ni lazima iogeshwe na sabuni ambayo inafaa kwa ngozi husika. Kwa mfano, zipo sabuni zimetengenezwa kwa ajili ya kutibu magonjwa fulani fulani ya ngozi, medicated soap. Sawa, tunachotegemea mtu atumie medicated soap ama sabuni ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kudhibiti magonjwa wakati ana magonjwa fulani fulani. Kwa hiyo kufanya matumizi ya sabuni ya kuua magonjwa na hauna magonjwa ndani yako ni kuumiza ngozi yako. Kwa hiyo tunapoizungumzia kuijali ngozi kwenye engo ya kawaida ya Mtanzania wa aina yoyote, kwanza ni machaguzi ya sabuni nzuri sana ya kuogea. Uchaguzi wa sabuni nzuri ya kuogea unaweza kutufanya kujua sasa, kujua je, matatizo ambayo pengine nimeshawahi kuwa nayo ama matatizo pengine nimeshaanza kuwa nayo yanatokana aidha na vyanzo fulani fulani vya magonjwa. Kinachosaidia kujua ni kwamba baada ya kukaa kwenye matumizi fulani fulani ya sabuni unaweza kujua aidha mashambulizi ama magonjwa yanayokusumbua yametokana aidha na maisha unayoishi ama vimelezi fulani fulani vya magonjwa. Kwa hiyo tunapoizungumzia sabuni kwenye kuleta unawili wa ngozi, mara nyingine huwa tunaangalia ni aina gani ya sabuni huwa unatumia, na mara zote huwa hatushauri matumizi ya medicated soap kama hakuna magonjwa fulani fulani ya ngozi. Kwa hiyo kwenye kuijali ngozi huwa tunaanzia na wapi huwa unaoga sabuni. Ukiacha sabuni sasa kuna yale mazingira, kuna maji na kadhalika, kitu ambacho ninaamini si rahisi sana kuzungumzia kwenye kila aina ya maji, kwa sababu Tanzania inafahamika. Wapo ambao wanaweza wakapata maji safi na salama, wapo wengine wanaweza wakashindwa kupata yale maji safi na salama. Isipokuwa maji safi na salama wakati wa kuoga ni moja kati ya sehemu moja ya msingi sana ambayo kwa njia moja ama nyingine huenda ikatufanya ngozi zetu ziendelee kubaki kwenye nini? Kwenye usalama. Kwa hiyo tunapoamua kuchagua aina ya sabuni ya kuogea, ndio tunapoanza kutengeneza mazingira fulani fulani ya kuanza kuulinda mwili. Kwa sababu baada ya kuoga ina maana mwili unauacha wazi. Kama kulikuwa kuna vibakteria kidogo, kama kulikuwa labda kuna viuchafu chafu kidogo, ina maana uchafu wote umeondoka baada ya tukio la wewe nini? Tukio la wewe kuoga. Kwa hiyo baada ya hapo skin care ina tofauti sasa. Sawa eh? Kwa maana tunakwenda step nyingine, kuna mafuta. Sawa eh? Mafuta ni pale ambapo unajua aina ya ngozi yako. Kwa hiyo nadhani kama itakuwa sawa sana, pengine tunapaswa kufahamu mtu mwenye ngozi ya mafuta ana aina gani ya dalili kujua kwamba ngozi yangu ni ya mafuta. Mtu mwenye ngozi kavu anaweza akapata aina gani ya dalili kujua kwamba ngozi yangu ni kavu.
Vinginevyo na kwa aina nyingine za ngozi. Kwa hiyo kwenye kujua ngozi yako sasa ndio tunageukia upande wa pili wa mafuta. Kwa maana ya kwamba tunategemea mtu mwenye ngozi yenye mafuta sana asitumie vipodozi ambavyo ndani yake vina mafuta ya ziada. Kwa hiyo kama ngozi yako ina mafuta sana, kwa maana ya kwamba kwa dalili za awali tu, labda kama unataka kugundua ngozi ina mafuta, ngozi yenye mafuta mara nyingi sana huwa ina shine hata baada ya kuoga. Kwa mfano, kiutaalam tunasema tuna T-zone. T-zone ni sehemu hii ya uso. Sawa? Sehemu hii ya uso kwa maana ukiweka paji, ukiweka pua na ukiweka kidevu. Hizi ni sehemu ambazo tunasema oil distribution ni kubwa sana kwenye mwili. Ni sehemu ambazo mafuta ya mwili yamesambazwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwa mtu yoyote yule ambaye ana mafuta ya ziada, T-zone inaweza ikatujulisha kwa haraka sana. Mfano, utokewaji wa chunusi ama aina fulani, kuna mafuta fulani huwa yanakaa puani, yanatengeneza kama point fulani nyeupe nyeupe zile.
Kwenye pua
Yes. Ile ni moja kati ya dalili ambayo kwa mtu wa haraka haraka ukiangalia unaweza kusema mtu huyu ana uso ama ana ngozi yenye nini? Ngozi yenye mafuta. Kwa hiyo aina hii ya mtu hahitaji sana vipodozi vyenye mafuta sana ndani yake. Anahitaji vipodozi ambavyo kwa njia moja ama nyingine vinaweza, yes, vinaweza vikaacha ngozi kuwa kavu, lakini pili vinaweza vikaacha mashimo ya ngozi kupumua vizuri zaidi ili kuweza kuyayusha mafuta.
dry.
Ngozi kavu ina maana ni yule mtu ambaye hata baada ya kupaka aina fulani fulani ya mafuta bado anahisi ngozi yake haina mafuta au
Anakuwa kama amepauka hivi.
anapauka, ngozi inatengeneza crack, inapasuka fulani. Ngozi kavu of course inaeleweka kwa njia moja ama nyingine, inakuwa kwenye hali ambayo huyu sasa ambaye ana mafuta yeye hana. Mfano T-zone inakuwa kavu sana, paji la uso kavu sana, japo wengi huwaga wanafurahia aina hii ya ngozi kwa sababu huwa haiwaweki kwenye risk ya kupata labda chunusi za mara kwa mara na zile spots. Kwa hiyo kwa mtu mwenye ngozi kavu sasa, lakini ule ukavu unamfanya anashindwa kupata ile comfort zone, ile hali ya kujiamini, kurelax, tunamshauri atumie vipodozi vyenye mafuta ndani yake ili kusudi visisimue seli ambazo kwa njia moja ama nyingine huhusika kutengeneza mafuta asilia ya ngozi. Kwa hiyo sasa tunapohama kuja kwenye uasili sasa. Hapo kote nimetaja vipodozi, isipokuwa aina gani ya vipodozi. Na nadhani vipodozi ambavyo mimi naweza nikavishauri ni vipodozi asilia. Kwa sababu gani? Kwanza, tafiti zinaonyesha vipodozi vingi vya asili vimekuwa vikifanya kazi vizuri hata kama kwa mtu mwenye ngozi ambayo pengine hata ameshindwa kujua. Mfano, ukachukua mafuta leo ya tuseme labda ya Grace ya organic, sawa, na ngozi yako pengine wewe labda ni
Mafuta.
ngozi ya mafuta, sawa? Mimi nimeshawahi kupata scenario watu hawanilalamikii sana ongezeko labda ya mafuta na kadhalika, japo wapo watu ambao wakija kutumia haya mafuta ambayo kidogo ni petroleum gel kwa kiasi fulani na ngozi yake ina mafuta, kwa njia moja ama nyingine dalili za mafuta zinaongezeka. Kama ni chunusi zitazidi sana, kama ni kutokwa na jasho utakuta unatokwa na jasho sana. Kwa hiyo hizo ni nyanja ambazo ninaamini yapo machaguzi sahihi ya vipodozi vya mbato asilia ambao kwa njia moja ama nyingine vinaweza vikakaa sehemu zote hizo. Aidha ngozi yako ni kavu ama ngozi yako ina mafuta. Kwa hiyo kwenye kuijua ngozi kavu na unajua ngozi yako ina mafuta, tunapozungumzia ngozi ya mchanganyiko ni mtu mwenye aina zote hizi za ngozi, kwamba anakuwa na ngozi kipande kidogo kina mafuta sana, kipande kidogo kinakuwa kikavu sana. Kwa hiyo kwa njia
Labda hapo tusaidie kidogo, unaposema ngozi mchanganyiko inakuwa kidogo na mafuta, kidogo haina mafuta, mara sijui iko kavu, mara sijui iko vipi.
naam. Naam. Naam.
Na mimi naweza kukuelewa hapo kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine upande shavu, upande huu siku zote yeye chunusi haziishi, sawa, lakini upande huu uko mkavu, si ndio?
Naam. Yeah. Yeah. Hana. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa ngozi mchanganyiko, si ndio?
Yeah. Yes, hiyo ndo ngozi mchanganyiko.
Okay.
Hiyo ndo ngozi mchanganyiko. Ni ngozi ambayo inaonyesha dalili za mafuta upande fulani, inaonyesha dalili za ukavu upande fulani, au inaweza ikaonyesha dalili za mafuta upande fulani, au kuonyesha dalili za ngozi ya kawaida upande fulani. Ngozi mchanganyiko matunzo yake hayatofautiani sana na ngozi yenye mafuta. Kwa sababu gani tunasema mara nyingi sana sehemu ambayo ina mafuta sana ndio sehemu ambayo mtu huwa inamnyima confidence, kwa sababu ndio sehemu ambayo kwa njia moja ama nyingine itatengeneza sana chunusi, ndio sehemu ambayo kwa njia moja ama nyingine itatengeneza mng'ao wa ziada ambao mtu alikuwa hauhitaji. Kwa hiyo
Lakini dokta, watu wengi mimi Sikia kwamba mtu mwenye ngozi ya mafuta huwa hazeeki haraka.
Yeah. Naam.
Is it true?
Nadhani kwenye kuzeeka kuna mengi yanafanyika nyuma yake.
Mm.
Kwenye kuzeeka na tunapozungumzia ngozi ni ndio na hapana.
Okay.
Mfano, sababu za uzee zinakuja pia na lifestyle nyingine mbali na vipodozi. Sawa, kuna mapombe, masigara na kadhalika. Ni vitu ambavyo yes, naamini inawezekana kweli una ngozi ya mafuta, lakini kama engo nyingine ya mfumo wa maisha haijakaa sawa, uzee unaweza kukuta bila kutegemea.
Stress.
Kwa hiyo kwenye hilo ni ndio na hapana, ni kwa sababu pia zipo sababu nyingine nyingi sana ambazo pengine huenda zikakomaza uzee kwenye engo fulani fulani. Kwa hiyo nikirudi kwenye ngozi ya mchanganyiko. Ngozi ya mchanganyiko ni moja kati ya ngozi ambayo mara nyingine ina shida kuitunza, mara nyingine ni rahisi kuitunza. Lakini mimi niseme ni rahisi kuitunza kwa sababu ya matumizi ya vipodozi kwa mtu mwenye ngozi mchanganyiko mara nyingi sana hufuata sababu ambayo kwa njia moja ama nyingine inamsumbua kwa wakati huo. Mfano, ngozi yako imechanganyika, lakini unakuta ile sehemu yenye chunusi inakupa kero sana kuliko sehemu ambayo ina ukavu fulani fulani. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa tunashauri matumizi ya vipodozi kwa kadri ya dalili za mlalamikaji, dalili za mgonjwa. Kwa maana kama ni chunusi, na maana tutakushauri utumie mafuta ambayo hayana mafuta mengi ndani yake. Wakati huo tunasema kuna ngozi kidogo iko kavu, lakini tuna uhakika kwenye natural products hatuwezi kuiathiri ile ngozi iliyo kavu kwenye upande huo. Kwa hiyo kwenye kulizungumzia ngozi iliyochanganyika, imani yangu ni kwamba dalili ndo zinazoweza kumfanya mtu kufanya maamuzi sahihi kwenye aina fulani fulani ya vipodozi. Kwa hiyo tukitoka hapo tunakutana na ngozi ya kawaida sasa. Sawa? Okay, sawa dokta, labda umesema tunapaswa kufanya 1 2 3 kwa kadri ya ngozi ya mafuta na ngozi kavu. Vipi mimi nina ngozi ya kawaida? Mwanadamu yoyote anahitaji vipodozi kuendelea kubaki kwenye unawiri wake. Narejea hili. Mwanadamu yoyote yule anahitaji vipodozi ili kuendelea kubaki kwenye unawiri wake. Kwa hiyo kama
Kuna wengine dokta wapaki kabisa vipodozi, akishaoga amemaliza.
yes. Lakini kitu ambacho najaribu kusema hapa, ninachofikiria ni nini? Ninachofikiria ni kwamba mpaka tunaamua kutafuta urembo asilia, ina maana tunajaribu kutengeneza image kwenye watu wanaotutazama. Na kama tunatengeneza picha kwa watu wanaotutazama, tunategemea picha ya muonekano wetu iendelee kuwa imara na bora kwa kadri siku zinavyozidi kwenda.
Mm.
Na hakuna mtu mwenye ngozi ya kawaida anayeweza kubaki hivyo hivyo bila kuinurisha ngozi yake na vipodozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo haijalishi ngozi ya kawaida ama ngozi yenye matatizo fulani fulani, watu wote hawa wanahitaji vipodozi sahihi ili waendelee kubaki kwenye unawiri.
Asante sana. Mada yetu ya leo inahusu afya na urembo asilia. Nafikiri umetoka kumsikia Dr. Roger hapa. Amezungumzia kwa kirefu aina nne ya ngozi. Amesema kuna ngozi ya kawaida, kuna ngozi ya mchanganyiko, kuna ngozi ya mafuta na kuna ngozi kavu. Naamini kwamba baadaye atakwenda kutujibu jinsi ya utunzaji wa hizi ngozi.
Ninaamini umepata tiba, kwa maana umepata elimu ambayo itakusaidia, lakini pia umejifunza aina ya ngozi. Mimi naitwa James Temo Uncle Jimmy. Kwa niaba ya mkurugenzi Dr. Elizabeth Kirili, niseme tu asante kwa kuweza kufatana nami kuanzia pale mwanzo mpaka hapa ambako tunakuaga. Jambo moja ambalo nataka nikusisitizie, Grace Product wamehama pale Ilala. Wamehama pale Ilala sokoni pale, kama unavyofahamu walikuwa ghorofa ya kwanza, wamehama kwa sasa. Kwa sasa wanapatikana Segerea mwisho, pale stendi ya mabasi mwisho pale. Geti lile magari yanapokuwa yanatoka sasa kuanza kwenda mjini, mengine yanakwenda wapi, kwenye lile geti pale Segerea. Ukitazama kwa juu kuna ghorofa moja zuri sana. Ghorofa ya kwanza ndiko ofisi ya Grace Product iko pale. Nachowafurahia hawa jamaa wanafanya kazi masaa yote, yani kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Muda ambao saa 2 wewe uko barabarani unarudi, wao bado wako wazi. Wanapatikana hapo Segerea. Na kama unavyoona picha, eneo ni hilo hapo ambalo unaliona. Yes, hiyo ghorofa unaiona hapo. Hiyo umeiona hiyo? Hehe, hiyo hiyo. Hapo sasa ghorofa ya kwanza ndio Grace Product ambako wamehamia. Lakini niwashukuru sana watu ambao mnatupata katika mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye Instagram Grace Vipodozi, ukiingia kwa Dr. Elizabeth Kirili unampata vizuri sana. Na umekuwa umeona akiwa na posti kila aina ya bidhaa ambazo zinatoka mpya, unazipata hapo. Lakini pia YouTube unaweza ukapata kwa uzuri zaidi. Jambo jingine ambalo nataka nimalize na wewe zuri kabisa. Leo tumezungumzia aina ya ngozi. Wiki ijayo tutazungumzia nini? Ushawahi kupanda kwenye basi wewe? Nani kwenye daladala? Ushawahi kupanda?
Unajua wale ambao unawajua wale. Sasa kinywa kinavotoa hatari. Leo unakuta kifanya unafanya tu mdomo hivi na pua unaweka hivi, kwa sababu kinywa kinatoa harufu. Dr. Goodluck Love atakuja kuzungumzia madhara ya kinywa, kwa nini mdomo unanuka. Huu mdomo ambao unaongea hapa, huu mdomo ambao unazungumza na marafiki na unatoa umbea, una matatizo yake. Goodluck atakuja kuzungumzia. Bye bye, mimi naitwa James Temu, Uncle Jimmy. Lovely.
Kwa hiyo tunapozungumzia kichwa, tunategemea nywele ioshwe kwa dawa ya nywele ama sabuni iliyotengenezwa mahususi kwa ajili ya nywele, shampoo.
Dawa bora ipo kwa mtoto na kwa wakubwa. Kwa watoto, cha kwanza unachozingatia chini ya miaka 6, basi iwe haina madini ya fluoride. Cha kwanza. Cha pili, iwe na viambata ambavyo vitazuia ganzi